Ni Jumatatu nzuri ya Pasaka. Karibu sana, hii ni DailyNews Digital. Hii leo niweze kukupitisha kwenye habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mawili, DailyNews pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Kuna taarifa nyingi sana zimeandikwa humu, nami nitakujuza yale ambayo yote yamejiri na gazeti haya mawili yote basi yamezinyaka. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa imeandikwa Samia, Dr. Mwinyi wahimiza upendo. Kwenye ukurasa wa pili tuweze kusoma undani wa taarifa hiyo. Lakini pia maskofu wasema tumuombee Samia atekeleze ahadi. Ukurasa wa tatu habari hiyo imeandikwa kwa kina. Mpango akemea wabadhirifu ni katika ukurasa pia wa pili wa gazeti hili ndipo ambapo kuna undani wa taarifa hiyo. Madereva machinga wahama kuifuata stendi ya Magufuli. Kwenye ukurasa wa 15 utaweza kujuzwa kwa kina taarifa hiyo. Muhimbili kutoondoa huduma ya kupiga nyungu. Habari hii ipo ndani ya gazeti hili hii leo. Na habari katika picha inamuonesha makamu wa rais Dr. Philip Mpango akizungumza na waumini wakati wa ibada ya misa takatifu ya kuadhimisha sikukuu ya Pasaka iliyofanyika katika kanisa kuu la Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma jana. Muonekano wake hii leo inaonekana hivi gazeti la HabariLeo. Ukurasa wa michezo, Gomez asema nitabeba makombe yote, lakini pia Namungo yazidi kupotea kimataifa na kambi Yanga ya noga da. Habari hii ipo kwenye ukurasa huu wa michezo gazeti la HabariLeo. Upande wa gazeti la DailyNews linao taarifa nyingi kubwa imeandikwa viongozi wa dini wasema taifa lipo kwenye mikono salama. Habari kubwa hiyo kabisa. Lakini pia Samia ahubiri amani, upendo na umoja wa kitaifa. Ipo pia hii leo ya wanasheria waweka matumaini kwa makamu wa rais Dr. Mpango. Ndio ukurasa wa mbele gazeti hili leo la DailyNews. Muonekano wake inaonekana hivi, ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina. Upande wa michezo na burudani, kubwa Nkana ya iondolea matumaini Namungo. Habari hiyo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia kocha wa AS Vita asema Simba walikuwa bora kutuzidi na Yanga yajipanga kwa KMC. Ipo pia ya Koeman asema tutafanya lolote kumshawishi Messi asiondoke Barcelona au abaki Barcelona. Katika ukurasa wa michezo gazeti la DailyNews ndipo ambapo nahitimisha vichwa vya habari. Mimi ni Brown Kalaita, nikutakie siku njema na endelea kufurahia mapumziko ya siku ya Jumatatu ya Pasaka. Asante.